Karibu sana mtazamaji ambao unatufuatilia hivi sasa kwenye mitandao yetu ya kijamii kokote pale Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Leo ninakusogezea jambo lingine, kwa maana leo nimekuletea tena kukutambulisha designer wa nguo au mitindo mbalimbali ya mavazi ambayo huwa tunavaa sisi ma MCs, lakini pia watu mbalimbali. Lakini huyu nayokutambulishia leo ni designer ambaye huwa ana design nguo yangu na kwa kuweza kudeclare interest. Let me show you. Ukitazama hii nguo kwa maana kutoka chini, yani kuanzia chini, ukitazama hii nguo yote vizuri, iangalie vizuri, hii yote anatudesignia kwa maana kijana huyu ambaye namleta kwako leo katika siku ya leo. Tazama nguo, muonekano mzuri, appearance, na hata nguo zote ukitazama kwa maana kwenye channel zetu za YouTube, ukitazama kwenye Instagram, Facebook, kule TikTok, mavazi yote 80% ni huyu ambaye namtaja. Nani? Ni Mr Fashion. Leo sasa utapata elimu kuhusiana na mavazi, unapaswa kuvaa vaaje, lakini pia utaweza kujua baadhi ya nguo. Tunasikiaga tu baadhi ya nguo majina yake, lakini leo majibu yote tuko nayo. Naomba ambatana mimi tuweze kuungana na mgeni wetu kwa maana hapa katika siku ya leo. Mr Fashion, karibu sana.
Naam kaka. Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Wewe umetokea mzee wangu, umepoa.
Asante.
Eh?
Asante na wewe umependeza sana.
Ah, mimi swala vitu hivi umetengeneza.
Safi kabisa.
Mkono upo sehemu yake. Ukiangalia nguo imekaa sehemu yake.
Sasa imekaa. Yeah.
Ah, karibu sana bwana, na tumefurahi sana leo kuwa na wewe.
Asante, nimefurahi pia kufika sehemu hii.
Labda tuambie hivi tukimtaja Mr Fashion ni nani?
Yeah.
Mr Fashion.
Mr Fashion ni mwanamitindo wa fashion kali. Yaani ni designer wa watu wote.
Designer?
Wa watu wote.
Sawa.
Yaani haibagui we ni mtu gani, we ni mtu gani, ila yeye anachokihitaji ni wewe kuwa karibu na yeye na kuweza kufanya huo tofauti zaidi.
Mr Fashion ametoka wapi? Mtu anajiuliza Mr Fashion huyu wa wapi bwana? Ametoka wapi? Unajua ni kijana mdogo, lakini vitu ambavyo unafanya ni vitu vikubwa sana. Umetokea wapi? Safari yako ilianzia wapi?
Mimi ni mkazi wa Kagera.
Ah bwana.
Yeah. Mkazi wa Kagera, lakini nimekuja huku kwa connection, unajua tena ishi na watu vizuri.
Kaa na watu, uvae viatu.
Yeah. Kuishi na watu vizuri nini. Kwa hiyo nilipewa connection ya kwamba njoo bana huku sehemu fulani ambaye ndio huku Manyara sasa. Unaona? Na mimi nikaona si vyema nikikataa, nikaona bora nije, ndo nikaja kukutana na watu huku sasa ambao ndo naishi nao sasa hivi.
Safari ya kutoka Kagera mpaka Babati kwa maana kuja kwa ajili ya kutengeneza hii, tunazungumzia miaka mingi sana au miaka gani?
Kama miaka 6 mbele nyuma.
Iliyopita, miaka 6.
Iliyopita miaka 6. Yeah.
Okay, baada ya kuja Babati ukaendelea vile mtu alivyokueleza. Unajua mtu akikwambia kwa bwana njoo sehemu fulani, alafu unakwenda unaweza kukuta mazingira yako tofauti. Vipi uliofika Babati unaona?
Mazingira sio hayana tofauti mkubwa sana. Japo mengine tunajifunza, tunajua tena yani vile mtu anavyokuwa anakuelezea baadhi ya vitu vingine unaweza ukavikuta au vingine visiwepo. Lakini moyo wako ndo unaweza ukakufanya uendelee kukaa au ufanyeje ukate tamaa. Ila mimi sikuwa mwepesi sana kukata tamaa kwa maana changamoto nazifahamu.
Ukaweza kukimbizana na changamoto zake.
Yeah.
Okay, kuna mtu anajiuliza Mr Fashion ana design nguo za namna gani? Kwa sababu tunaonaga mtu amevaa nguo tu mara kwa masherehe wapi, tunakutana sehemu mbalimbali, watu wamevaa nguo. Kuna nguo za aina gani Mr Fashion?
Hapa mi nguo nazo haswa ambazo yani naweza nikasema ukija kwangu huwezi kukosa. Kwanza ni nguo za kiume.
Nguo za kiume.
Nguo za kiume. Nguo za kiume kuna kaunda suti, kuna safari suti, na kuna casual kaunda, kuna kafteni, kuna Nigeria wear. Hizo zote ni nguo ambazo nadili nazo mimi.
Kaftan, Nigeria wear, kaunda suit, suti yenyewe na safari suit.
Kaunda suti, safari na safari suti. Yeah.
Hiyo haya ndio mavazi ambayo una.
Ndio mavazi ambayo nadili nayo.
Hebu unajua kuna mtu unamchanganya sasa hivi. Hebu kaa hapo utulie leo upate elimu kidogo, kwa sababu kuna mtu akienda kushona nguo anawaza tu nikashone suti, kumbe kuna mitindo ya aina mbalimbali ya nguo. Hebu niambie, tuanze na hii ya kwako kwanza. Hii ni nguo aina gani?
Hii ni Nigeria wear.
Nigeria wear.
Yeah.
Kwa maana mavazi ya Kinigeria.
Kwa maana yani hapa mimi naweza nikavaa hivi, lakini kuna koti ambayo sijaiweka hapa. Unaweza ukawa na koti nyingine kwa juu.
Juu.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akikutazama manake vazi la Kinigeria ndo linakuwa hivi.
Ndio inakuwa hivi. Yani hapa nimekosa kitu kimoja, lile ambayo ni vazi la kwa juu sasa ninaweka hapa. Unaona?
Kwa mtu akija manake anaweza akasema bana, nataka labda muundo huu au nipatie Nigeria wear yenyewe kabisa.
Yani sisi kwa uzuri tulionao, ukifika pale ofisini kwetu unapewa sample. Unaona?
Kwamba uchague mwenyewe.
Uchague mwenyewe. Yani utakayoipenda, huyu imekaaje, imekaaje, basi unaweza ukahudumiwa kutokana na yale machaguo yako. Yeah.
Bora ni Mr Fashion. Huyu ni moja ya designer bora kabisa katika mji wa Babati na ana design mitindo ya nguo mbalimbali. Na leo tumemuita bwana kwa sababu yeye ndo anayetuvalishaga sisi mara kwa mara. Mara nyingi sana ukiona mavazi yangu ninavaa basi juu ya 80% MC Msiru Entertainment tunavaa kwa kijana mdogo kabisa. Na kwa nini tunavaa hivyo? Tunataka tukue pamoja. Yaani tunakwenda pamoja. Ukiangalia umri wake na vile vitu anavyofanya unaweza ukaagree kwamba yes, kweli hapa kuna kipaji cha kwa maana designing. Labda turudi kwako tena Mr Fashion. Umetutajia nguo takriban aina tano. Kwa maana safari suti, suti yenye kaunda suti, kaftan, Nigeria wear, ni sehemu ya mavazi.
Nigeria. Yeah.
Hii ya kwangu niliyovaa hii. Kwa sababu watu washindwa kutofautisha. Hii ni nini?
Hii naweza nikasema ni kaunda suti ambayo imedesigniwa kwa kuwekwa mifuko ya combat. Yeah.
Yaani kaunda suti yenye mifuko ya combat.
Yeah.
Manake tofauti ya kaunda suti zile nyingine, kaunda suti ya kawaida inakuwaje?
Yaani kaunda suti ya kawaida naweza nikasema ni ile yenye mifuko miwili. Lakini hii tuna tofauti ni ule ubunifu sasa ambao nauongelea. Zile fashion ambazo naziongelea sasa mimi. Ndio ile yani ubunifu wa kuweka mfuko hapa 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 ili mradi nguo ikae standard.
Hebu ngoja nimuonyeshe mtu kwamba hii ndio vazi ambayo tunazungumzia kwamba hii ni kaunda suit, si ndio?
Yeah.
Na uliwaza kwamba uweke mifuko yote miwili. Hii ni mifuko ya combat.
Mifuko ya combat. Ambayo yani ndio hivyo, yani kaunda suti waga inakuwa na mifuko miwili hapa na hapa. Unaona?
Kwa maana huu wa kushoto na wa kulia.
Yeah, lakini mimi nikaona si vyema nibadilishe nini muonekano wa mtu, nikaweka mfuko hapa, mwingine hapa na hapa. Nilikuwa na uwezo wa kuweka mifuko yote minne, lakini sasa nikaona design yangu iwe hivi, Mifuko mitatu ya.
Kwa maana mifuko mitatu. Na hapa ilipo hapo unaweza ukaibadilisha tena ikawa
Tukirudi sasa kwenye design mwingine tunabadilisha.
Inawezekana.
Yani mtu ukitaka nguo iwe hivi lakini iwe tofauti, yani isionekane kama sare, inawezekana.
Bwana ni Mr Fashion. Ngoja nikae kwanza tupate elimu. Leo ni sehemu tu ya kula kitabu, kula shule. Sababu kila mtu anaweza asielewe kwamba kumbe kaunda suti ziko za tofauti tofauti maana yake.
Yeah.
Labda tuambie kwa mfano mtu anapokuja ofisini anataka umshonee vazi. Cha kwanza unazingatia nini kama designer?
Unajua mtu anapokuja ndio unavyompokea. Ila kiufupi sisi kwanza tuna ushauri. Unaona? Mtu akija amekuja, unajua mtu akiwa anakuja kwa fundi waga anakuja na mawazo yake. Yaani hapa moja kwa moja naenda kufanyaje? Kushona suti. Unaona? Lakini sasa ukifika pale kutokana na zile design ambazo mimi nitakuwa nimekupatia bana, chagua. Iko hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Unapewa package nzima ya kwamba chagua utakachokifanyaje, utakachokipenda. Sasa kile utakachokihitaji sasa utarudi sasa kwangu kunionyesha bana, mimi nimependa hiki. Sasa nakushauri sasa mimi. Unaona? Hiyo nguo ambayo umeipenda naomba niifanyeje? Niongezee ubunifu.
Kwa ubunifu inakuwa ni kazi yako.
Hiyo ni kazi yangu ambayo yani wewe ndio unatakiwa uniamini mimi.
Sawa, kwamba naenda kutengeneza kitu kizuri ambacho kitakuweza wewe kufanya uwe comfortable.
Bwana, hiyo ni elimu tunaipata hapo kuhusiana na namna bora ya kudesign nguo na nini ambacho anakizingatia. Hilo ni jambo la kwanza ulilotutajia kwamba mtu afike ye mwenyewe atuambie mimi nataka hiki, alafu wewe ndio mnamshauri. Kingine mnachokizingatia ni nini baada ya hayo yote?
Baada ya yote inamaanisha kwamba yani mteja yule yule kwamba tumemaliza, amechagua nini.
Ashachagua, amefika bana, mimi nataka hii.
Sisi tukisha design kwa ubora na weledi wa hali ya juu, na tunazingatia kwanza kuridhika kwake. Yani akiridhika yeye, sisi ndo furaha yetu.
Bwana akiridhika yeye ndio furaha. Mr Fashion tunatazama kwa uzuri kabisa leo, tunamwangalia au tunamulika kijana mdogo kabisa Mr Fashion ambaye ni designer, moja wa designer bora kabisa wa nguo za mitindo za aina mbalimbali. Ni kipaji, ni elimu ama ni shauku?
Naweza kusema ni kipaji. Ni kipaji, naweza kusema ni kipaji pia.
Ulianza kujigundua lini kwamba mimi naweza?
Ni baada ya kuanza kazi, yani ile unajua kukata tamaa, naweza nikasema ni unasubiri mtu akwambie kwamba au wewe kijana au kati tamaa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa ambazo nilikuwa nazipata kutokana na kazi nilivyokuwa nafanya yani. Unaona? Ndio nikajigundua na mimi baada ya kufanya kile ambacho mtu anakipenda. Yani nikifanya kitu mtu anapenda, anakuja na mwingine, akija huyu mwingine anamleta tena na mwingine. Kile ndio kilichonifanya mimi nijiamini ya kwamba naweza.
Hivi mtu mzima, mtu anaweza akaangalia sana.
Naam.
Unajua kuna watu wanaogopa kuvaa.
Yeah.
Yaani kwa mfano mwili kama wangu, mwingine anawaza labda vitambaa bei sana, ngoja tu nikatafute zangu jeans, nivae zangu, niondoke.
Ndio.
Ni kweli kwamba kuvaa nguo ya kitambaa ni ghali zaidi?
Hapana. Yani naweza kusema yani ukiamua ukiliamlia jambo yani. Unaona? Naweza nikasema ukija yani kwa ukiamua jambo la kwamba bana mimi nataka kupendeza lakini nataka nitoke kwa njia ya kaunda suti, kaftan, casual kaunda au Nigeria wear. Unaweza ukishafika sasa kwangu, yani hata usijichoshe kusema sijui nikabebe kitambaa si nini, njoo moja kwa moja mpaka kwa Mr Fashion. Kwa maana pale unapata kitambaa pamoja na mtindo wowote ambao utakuwa umefanyaje, umeuhitaji.
Ni kweli nguo za kitambaa ni gharama sana?
Hapana, sio gharama. Kwa sababu ndio maana tumeweka makubaliano. Ukishafika pale sasa tunaanza kudiscuss kuhusiana na bei baada ya kufanyaje, ya kuchagua mtindo. Unaona?
Mazungumzo yapo maana.
Mazungumzo yapo ya.
Bwana ni Mr Fashion. Kuna swali moja nataka nikuulize moja tu ambalo unajua vijana wengi sana hawapendi sana kuvaa nguo za vitambaa.
Ndio.
Sio kama uligundua?
Nimegundua na ndio maana nipo yani nimekuja karibu yao. Sawa? Kuwabadilisha yani.
Mtazamo.
Unaona mtazamo ya.
Kuna watu wanawaza kwamba nikivaa kitambaa kama baba mchungaji hivi nini?
Nakuwa baba paroko.
Baba paroko anakuita. Lakini kuna ukweli gani kati ya mavazi yaliyodisainiwa na mavazi ambayo watu wanaenda tu kununua mara jeans au cadet au nini? Kuna uzuri gani? Kwa nini nivae like this?
Tena najua hizi nguo ambazo mimi na design ni nguo ambayo inakufanya uwe naweza nikasema ujisikie upo huru. Alafu ni nguo ambayo inaweza ukaingia kwa kila tukio. Yaani tukio lolote lile unaweza ukwenda na hiyo nguo na ikaonekana ni nguo ya heshima na maadili ya hali ya juu. Unaona? Kwa hiyo nahisi ndio huo ndio utofauti wa nguo zangu na nguo hizo ambazo unaziongelea si na jinsi si nini.
Okay, labda kwa kumalizia tu maongezi yetu katika siku ya leo Mr Fashion, tuambie kwa maana ya kwamba kwa nini nisiende kwingine? Yaani mafundi wako wengi, designers sasa hivi kila mtu wengi wanatoka wanakuja.
Yeah.
Kwa nini nimwache huyu, nimwache huyu nije kwa Mr Fashion?
Sasa hiyo sasa ninaweza nikasema kwamba mimi natengeneza nguo na wengine pia hao wanatengeneza nguo, lakini tunatofautiana kwenye ubora. Unaona? Mimi najiamini kwa kazi ambayo naifanya.
Na ndio maana sioni shida kwa wewe uliyeniamini, maana najua kuna kitu umekiona kwangu.
Wanasema fundi mnachelewa kutengeneza nguo. Nimekupa leo wiki 5 mtu sijapata nguo.
Hiyo kweli, hiyo kweli ipo, watu wanaiongelea sana. Lakini naweza nikakuuliza yani kwa wewe sasa. Ndio maana sio mara moja, sio mara mbili unakuja. Nishawahi labda kukukwamisha kwenye tukio lako.
Ina maana urudishe kwa swali kwangu sasa.
Sasa imekuwa
Wala mimi nisikie neno. Mimi mambo yangu yanatoka kwa wakati. Hii nimekuja juzi.
Juzi.
Ilikuwa Jumatatu eh?
Jumatatu kitu kama hicho.
Jumatatu, jana Jumanne, Jumatano.
Jumatatu.
Leo Alhamisi nimepata nguo yangu.
Alhamisi tayari. Kwa maana yani hapo ukishatoa nguo yako takriban ya siku 3 unakuwa umeshapata vazi lako.
Watu wanavaa.
Yeah.
Kwa hapa Babati mjini unapatikana wapi na mtu anaweza akakupataje yani? Kwa sababu watu wengi watamani kushona, wako wachungaji, wako watumishi wa Mungu, wapo watumishi wa serikali, wapo maharusi, wanakupataje?
Mimi naweza kusema mimi nipo Babati mjini karibu na kanisa la Sabato. Najua makanisa ya Sabato yako mengi, lakini sasa kanisa la Babati mjini. Yaani ukishafika pale unaweza ukamuuliza mtu yeyote yule kwamba kwa Mr Fashion wapi unaelekezwa. Yaani naweza nikasema hatua kama 10 au 15 na kuwa ushafika kwa Mr Fashion. Yeah.
Kwa mfano, mimi ni MC.
Ndio.
Maharusi sasa nataka tupeleke sehemu tukashone nguo. Hapa nazungumzia maharusi wa kiume.
Maharusi, yeah.
Kwa maana patron pamoja na bwana harusi.
Na bwana harusi. Yeah. Yaani au sasa kwa labda kama wanahitaji kuhusiana mawasiliano kwanza. Naweza nikasema wanaweza ukawa unamuulizia Mr Fashion alafu kumbe hawana mawasiliano yake. Ni 06 25 39 57 92. Yaani 06 25 39 57 92. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukanipata muda wowote. Masaa 24 mimi nipo hewani.
Kwa maharusi wakitaka
Nguo maharusi, nguo ya aina yoyote. Najua kuna ile, kuna send off, kuna harusi pia. Unaona, nipigie tu afu tutazungumza.
Maana yanazungumzika.
Yanazungumzika ya.
Kitu gani ambacho unasema Msiri umeuliza maswali mengi lakini hiki hujaniuliza ambacho unatamani waambie watu?
Ni ambacho natamani waambie watu, naweza kusema ni wakaribie tu na kuniamini. Sawa. Yaani waniamini kwa kazi nzuri ambayo sitaki kujisifia sana kwa sababu kazi yangu yenyewe ndio inaongea. Unaona? Naweza nikasema mimi sina jambo baya. Yaani kwenye nguo, yaani kwenye kudesign, yaani mimi ukishaniamini tu ndio umenipa kazi tayari. Unaona, unifanye mimi niumize kichwa, nifanye kwa uweledi unaostahili. Natengeneza nguo safi, yani nguo inayokufanya wewe uendelee kujiamini kwa kila tukio.
Bwana ni Mr Fashion huyo ambaye tunazungumza naye na mazungumzo yetu yataishia kama ifuatavyo. Una mitandao ya kijamii unapatikana? Kwa sababu watu wanaweza wakasema bana, sasa tunampateje? Kwa sababu watu sasa hivi mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Watu wataki mambo yale ya bla bla yale.
Kabla hajaja anataka aangalie.
Mambo kwa ushahidi. Je, kuna mtu anataka labda atembelee, ni una mitandao gani ya kijamii unapatikana huko?
Mimi ni Instagram na TikTok.
Instagram Na TikTok.
Na TikTok. Yeah. Ndo mtandao ambao na ukienda unanipata.
Mwelekeze mtu.
Mimi jina langu ni lile lile la Mr Fashion. Ukiingia pale kwenye page ya Instagram au TikTok unapata, ukiandika Mr Fashion TZ unapata logo, utapata logo nyekundu hapo. Hapo ndo utaweza kuingia kwenye akaunti yangu na kuweza kutafuta kile ambacho nakihitaji.
Bwana, nikushukuru sana. Nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana. Asante sana.
Nikushukuru sana Kwa kukubali kuja kuzungumza na sisi, na naamini kwamba mtu amepata elimu pana kuhusiana na namna ya kuvaa nguo ya kitambaa, kwa nini avae nguo ya kitambaa ambayo imedesigniwa, lakini kwa nini ufike kwa Mr Fashion, aina ya nguo kaftan imefundishwa hapa, Nigeria wear, Safari suit, zote hizi umeelekezwa.
Asante.
Kwa hiyo swala ni kwako wewe kuchagua unataka nani ya kudesignie nguo yako. Kwa kupanga ni kuchagua, lakini mimi nakwambia tufika pale kanisa la Sabato unaweza ukajionea. Mimi nimependeza kweli kweli. Kwa kitu kimoja nataka nimuulize, siku hizi bwana hamweki hooks bwana. Siku hizi nguo sio bwana, umeona nguo kwa mfano ilivyo designiwa, hakuna hooks.
Hooks hamna.
Kwa maana ile ya kuvalia mkanda.
Ya kuvalia mkanda.
Kwa nini umebuni hivi? Yaani ndio ubunifu mpya huu?
Ni ubunifu mpya ambao unamfanya mtu, yani kama mtu ametaka kuchomekea alafu ameshona suruali, alafu ana shati. Akichomekea hiyo ndio inakuwa vizuri zaidi.
Bana, mimi sina la ziada sana. Mimi ni MC Msilu pale YouTube MsiluTV, Instagram MC Msilu, lakini ukienda unaweza ukanipata kwa uzuri kabisa, kwa maana kwenye TikTok kwa jina moja tu la MC Msilu. Tunakwambia hivi, usivae kama mtuhumiwa wewe, vaa kama mtarajiwa. Chao, hasta la victoria siempre.